Mwanafunzi huyo mwanafunzi alikamatwa na kufikishwa kituo cha polisi, lakini alihojiwa na akawa ameachiliwa kwa dhamana. Na kilichopelekea akamatwe ni ule uzushi wa kuzunguka kwenye mtandao. Sisi tulichokuwa tunakitegemea kama angekuwa na taarifa yoyote, wamiliki wa majengo wapo, mkandarasi aliyefanya kazi ile yupo. Kwa hiyo mtu ambaye angepaswa kuanza kulalamika ilikuwa ni mmiliki wa majengo. Sasa yeye amefikia mahala karusha, sijui alikuwa na maana gani, hatujaielewa vizuri. Hapa Dar es Salaam yapo magorofa yameanguka, yameshuka na yakaumiza watu, lakini hakuna mtu ambaye alivutika kama hili swala la huyu mtoto. Nimepata usumbufu mkubwa, watu wakiuliza, utafikiri kuna jambo la maana sana lililofanyika. Tulichofanya sisi ni kumhoji baada ya kupata kile tulichokuwa tunahitaji.